Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Pia yeye ni executive producer wa Bongo Star Search. Tafadhali piga makofi mengi kwa Madam Rita. Karibu Madam Rita. Leo naona umefunga kilemba, watu washazoea wamerusha nywele kinyumbani zaidi.
Nyumbani zaidi.
Karibu sana.
Hamjambo jamani. Jamani, mbona hamnijibu? How are you? What's up? Asanteni sana. Kama kawaida mnatusupport sana na kila mtu anataka niangalie kamera yake. Na karibuni sana na shukrani. Leo naomba Mungu nisiwe emotional kwa sababu miaka 10 sio kitu kidogo. Naomba mnisikilize kwa makini. Najitahidi kuongea kwa kifupi, japokuwa miaka 10 ya Bongo Star Search na changamoto zake naweza nikaongea labda masaa 5 na bado sijamaliza kuongea. Lakini natambua asante uwepo wa David Malisa na mkurugenzi kutoka TACAIDS na Zamaradi, asanteni sana. Nianze tu kusema 10 years kama alivyosema, sio miaka michache. Speech ya Haji imenigusa kidogo. Siku moja nilikuwa navuka barabara na Manga, nikawa nimeingia barabarani haraka sana, gari ikafunga breki, nikasimama ili nivuke. Kugeuka hivi nikaona Haji Ramadhani ana bonge ya ndinga. Ilinigusa sana, akaniambia pita madam. Mimi Haji Ramadhani shaenda hadi kwao Mwanza kwao, wakatupikia ugali mama yake, tukala ugali pale na mlenda. Ula Ramadhani anasimamisha ile gari, niliona mimi ninavuka barabara nimeshuka kwenye kateksi. I was so happy. In Dar es Salaam. Namuona hivyo alikuwa kama mama kitambi, ameoa mke mwingine. Anyway, kila mtu anaweza kufanya mambo akijua kuna pesa mbele. Kila mmoja wenu mlioko hapa au mnaonitizama au kunisikiliza sasa hivi, najua mko tayari kufanya jambo fulani ama fulani au kujihusisha na kitu chochote kile kama kuna pesa mbele, au tuseme ukiwa unajua manufaa utakayoyapata wewe binafsi kwa kufanya hilo jambo. Lakini pale ambapo wengi wetu tutaishia na kuachana kabisa na hicho kitu ni pale ambapo tunakuja kugundua hatuoni manufaa binafsi katika maisha yetu. Binadamu ndivyo tulivyo. Sio rahisi kufanya kitu ambacho huoni manufaa yako binafsi. Lakini kitu utakachokijua au kugundua kuhusu wale wachache wanaobaki na kukomaa na kitu fulani ni zaidi ya faida binafsi. Kuna njozi, dreams, ambazo zinawaweka imara katika kufanya hayo wafanyayo. Yale maono ya kugusa maisha ya wengine na yanayozidi hata maisha yao binafsi. Hakuna kitu kinachoridhisha kama kuona jambo dogo unalolifanya kwa ajili ya mwingine likibadilisha kabisa maisha yake. Huu ni mwaka wa 10 wa Bongo Star Search. Katika kipindi cha miaka 9 iliyopita kuna shuhuda nyingi, matunda ni mengi na yanayoonekana Tanzania. Naweza kujivunia baadhi ya watu fulani, lakini kwa sababu alikuwepo mtu au watu kusema waache nimpe nafasi huyu Yule, wewe, hao. Kuna watu ambao hawaangalii mafanikio yao binafsi. Mafanikio yao ni kuhakikisha wanafanikiwa, wanasikia umefanikiwa pale ambapo wanaona umebadilisha maisha ya watu. Niseme haikuwa rahisi Bongo Star Search. Changamoto za Bongo Star Search ni nyingi sana. Kutimiza ndoto za watu, kila mtu anategemea tofauti na unavyofikiria wewe. Tumepitia matatizo mengi sana, changamoto nyingi sana. Kwanza kupigwa vita na mambo mengi sana kwamba hiki kile, na kuna sababu nyingi sana ambazo zimeweza kusababisha tukate tamaa kufanya hii shughuli, nyingi sana. Lakini ni wito kama nilivyosema, ni kitu ambacho kinatoa faraja sana, ambacho ukilala kinakuhaunt, kinakusimamia kwamba you got to do this. Hiki ndio kitu umepangiwa kufanya, unajikuta tu umeanza kuhangaika kufanya. So ni faraja kubwa sana kuona, mnaweza mkasema hatuwaonagi washiriki wa Bongo Star Search hao sijui nini, lakini mimi na timu yangu tunajua mafanikio yao yanatokea wapi. Sio lazima mafanikio yao yawe kwenye wamuwaone kwenye maredio au sijui nini. Maisha yao yanabadilika in so many different ways. Wengine mko hapa ni waandishi wa habari, wengine ni mapresenter kwenye maredio, kwenye ma TV, wengine wameoa wanawake wazuri ambao wamewaona kwenye TV. Mafanikio ni makubwa sana kama alivyosema Haji. Ni platform ambayo ukiitumia vizuri ukajiongeza, mtu akishiriki anategemea ameshashiriki tena mimi niendelee kujibeba. Kwa hiyo hey, madam, nimekupa platform itumie. Nimewahi kuongea na AY siku moja akasema hawa washiriki wa Bongo Star Search hawaelewi. Sisi miaka ile kupata airplay kama hiyo ilikuwa ni dream. Kwa hiyo this we do it for the people. Mimi mwenyewe hata sijui na why am I doing it, lakini I keep doing it mpaka tumefikia miaka 10. Lakini mafanikio tunayaona na yanatupa faraja sana. Tumezunguka Tanzania nzima, na ukitaka kuniambia kama kuna show yoyote ile Tanzania ambayo imekaa miaka 10, nitajie sasa hivi. Nitajie. 10 years. BSS imekaa 10 years. Tunazidi kuendelea, tunazidi kuaminiwa na makampuni makubwa ya maana, watu kama Tarkets, watu kama Star Times, na ndo kwanza ndo mwanzo. So tumeaminiwa na kampuni nyingi sana. Tuseme kwamba tumeanza BSS tangu mwaka 2006. Mimi nilikuwa mdogo sana. 2006 I was tunaenda sasa, tuko sasa 2019. So mchezo. Kwa hiyo mtu akidis brand yetu au brand yetu inanikwaza sana, lakini kwangu mimi napenda. The more you diss, the more I do better. Kwa hiyo nayo pia inanisaidia ile kutuponda sijui ni nini. Kwangu mimi I like it, ndio inanipush kufanya even better. Kwa hiyo jamani, tuwe tunaangalia vitu kabla hatujaanza kuongea the negative side, kwa sababu saa zingine inaweza kumvunja mtu moyo kama sio ngangari kama mimi hapa. Lakini ni vizuri pia kuwa appreciated au kuona mafanikio au nyinyi kuongelea vitu ambavyo ni vizuri ili tuendelee kuwepo miaka mingine 10. So tangu tumeanza BSS tumeshiriki, I mean, tumepata washiriki zaidi ya 70,000 wamepitia BSS, wale wengine wamepita, lakini auditions zote miaka yote hiyo zaidi ya watu participants zaidi ya 70,000. Tumerusha vipindi zaidi ya 200 kwenye TV tofauti tofauti, more than 200 episodes. Tumepartner up, tumefanya kazi Buster J. Kongwe sana huyu. Hii sura mnaijua, right? Sijawadanganya, ngoja tuangalie. All right.
Ngoja niwape tu surprise. Dully Sykes. Bado kuna sura moja nyingine. Hawa ni wahenga, wanaelewa.